Habarini wazazi. Salama. Mimi ni mzazi wa Dinahna Mansur Gulam, kama mlivyomsikia hapa, mtoto mjasiriamali ambapo wanavyoambia anapambania ndoto zake. Lakini mimi nitawaeleza historia yake fupi ili wazazi muweze kupata kitu cha kujifunza. Dina ni mtoto mjasiriamali ambaye anafanya vitu mbalimbali. Kuna baadhi ya picha mtaziona picha zake, vitu alivyokuwa anavifanya. Kama alivyojielezea, anatengeneza nyumba za maboksi, anatengeneza mapambo kwa kutumia vijiti vya ice cream, vijiti vya mishikaki na vitu mbalimbali. Lakini pia sasa hivi yupo katika somo la resin. Na nafikiri ni somo jipya sasa hivi, vitu vinatumia kemikali ya resin. Ndio sasa hivi yupo katika hilo somo, na baada kama miezi miwili atakuwa ameshamaliza. Lakini historia yake kwa ufupi, huyu ameanza kujifunza sanaa kutoka katika shule yake. Mimi ni mwana Tabora, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, lakini sasa naishi Kibaha. Kwa baada ya kuja hapa akapata fursa kama hii, akasema bora mimi mama niende nikaongee na alikuwa anajua watoto wenzake watakuja. Kwa hiyo huyu kaanza kwanza shuleni kwao alianza kuisha kipaji chake, akashiriki katika mashindano ya sayansi, sanaa na ufundi na akawa mshindi wa kwanza. Baada ya hapo akapata nafasi ya kwenda kushiriki katika mtoto na ujasiriamali, mashindano ambayo yalifanyika Mlimani City, zilikuwa shule zaidi ya 20 au zaidi. Bahati nzuri akawa na mtoto wa kwanza katika hayo mashindano na alipata zawadi mbalimbali. Baada ya hapo akapata nafasi ya kwenda kushiriki katika event ya Tanzania Business Forum ambayo ilikuwa na wafanyabiashara wakubwa Tanzania zaidi ya 200. Akapata nafasi ya kuongea na wafanyabiashara na pia akauza bidhaa zake siku hiyo, kwa sababu anachora picha za kwa kutumia vinanili mbegu, anachora picha kwa kutumia rangi. Lakini shule ikajitolea ikampeleka Slipway ambako kule kuna watalii wengi. Akanapelekwa kila siku za weekend pamoja na wanafunzi wenzake, akawa anauza picha zake. Baada ya hapo akapata nafasi ya kwenda kushiriki katika Binti Mwenye Ndoto Dodoma. Akapata nafasi kule ambapo mgeni rasmi alikuwa naibu waziri Patrobas Katambi. Baada ya hapo akapata nafasi ya kushiriki katika event ya Watoto Shangwe ambao walipata watoto watatu tu nafasi ya kupresent katika nafasi ya Arts and Crafts, na baada ya hapo ndo tumekuja pa Dodoma. Lakini pia kuna bidhaa zake ambazo anaziuza madukani na pia anauzia wanafunzi wenzake. Kwa hiyo ndio historia yake kwa ufupi. Kipi ambacho napenda kuambia wazazi, ambao kuna wazazi hapa na wengine mtaenda kuwa wazazi, jitahidini kusimamia ndoto za watoto wenu. Utakapomwona mtoto wako ana kipaji au ana ujuzi wa aina yoyote, basi msimamie. Usikate tamaa kama alivyosema yeye. Mtoto kama huyu ni mdadisi, tunavyosema tena sio mdadisi, ni msumbufu, au sio tusumie lugha gani? Atakusumbua sana. Lakini wewe useme bana mtoto msumbufu, hapana. Wewe endelea naye, msaidie afanye vitu vyake mpaka atakapofika hapo. Sasa hivi mtoto anafanya biashara mwenyewe, anajiingizia hela mwenyewe, vitu vyake vingi vidogo vidogo anajimalizia mwenyewe kutokana na biashara zake. Kwa hivyo wazazi, nachowashauri, jitahidini kusimamia ndoto za watoto wenu mpaka wafikie malengo wanayoyataka wao.